Hey, wananiita John the First na represent kutoka BM Online TV. Leo tumekuja kitaa fulani hapa, tumekuja kumtembelea mwanadada mmoja ambaye anafanya muziki wake poa sana. Ni mdada ambaye anaimba Bongo Flava. Hapa anamzungumzia Rashid Princess almaarufu Ziota. Tumemtimbia hapo ofisini kwake, tutapiga naye story, utajua ni kwa nini amekuwa kimya sana kwenye muziki wake, ni kwa nini haachii ngoma na kati ni msanii ambaye tayari ameshajitengenezea fan base kubwa. So kaa na mimi John First all the way from BM Online TV. Tutapiga story na Ziota mwanzo mwisho, utajua vitu vingi sana. Kozi naamini kuna mengi sana yanayomhusu yeye. Kama unavyojua, haijawahi kukosea interview. Kaa na mimi mwanzo mwenga. Nyuma ya kamera niko na J Star. Ziota.
Yes, karibu.
Ziota.
Yes, karibu.
Mambo mzima?
Mambo poa. Yes, niko poa.
Niambie.
Poa tu.
Umewaka mama.
Watu kawaida tu.
Uko poa kabisa?
Yeah, niko poa.
Mambo yanasemaje?
Mambo poa.
Naona umetulia.
Yeah.
Umependeza sana.
Asante.
Hongera.
Asante pia.
Na wewe pia umependeza sana.
Yeah, tunawakaribisha sana The Wardrobe muweze kupata nguo nzuri jamani, makeup kama saluni mnavyoona, saluni nzuri ya kisasa. So,
Wow. Nice. Lakini pia nawe umependeza sana mama. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio kwa sababu niko saluni. Unajua mimi mwenyewe ni mrembo kwanza. Siri ya mafanikio, yani mimi mwenyewe kwanza ni mrembo. So ninapokuwa hapa ofisini kwangu muda wote nahitaji kupendeza. So kama nisipokuwa mrembo mimi, mimi nitafanyaje? Wateja wangu watafanyaje? So wataona kwa tukienda pale kwa Ziota hatutoweza kupendeza. Kitu kikubwa kinachotakiwa nahitajika kwanza mimi mwenyewe nipendeze mimi. Baada ya hapo niwahudumie wateja wangu vizuri ili na wenyewe waweze kupendeza zaidi.
Okay, nice.
Yeah.
Safi sana. Hayo ni maisha yako ya nje ya muziki. Vipi kuhusu muziki wako lakini kimya sana? Takriban kama mwaka sasa hivi au miezi 8. Changamoto ni nini?
Yeah, mziki wangu kweli nilikuwa kimya muda mrefu, lakini sasa hivi kuna project yangu ambayo inayokuja ni kubwa tu. Naomba mashabiki wangu muweze kuisubiria kwa hamu. Hivi karibuni itakuwa tayari. Na ukimya wangu ulinifanya na kwa sababu ninakuwa busy, kuna vitu vingi viko nje ya uwezo wangu na navishughulikia. So ndo maana na mimi ni mpambanaji, yani fight, napambana. Unajua sasa hivi maisha bila kuhangaika hamna kitu chochote. Ndio maana nakuwa naangalia vitu vingi, kuna hichi naangalia hiki na hiki, hiki na hiki. Kwa hiyo so nikashindwa kujiweka vizuri, kupangilia muda wangu. Lakini sasa hivi wapenzi wangu wa mafansi wangu wa muziki, na waahidi kuwa kuna kazi nzuri ambayo ninaitoa hivi karibuni, msubirie tu kwa hamu na itakuwa kazi nzuri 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 zaidi.
Okay, so kwamba labda ule ubiza utafutaji wa maisha umeua kabisa kazi yako ya muziki.
Hapana, sio kweli. Sio kweli, na narudi kwenye game kama kawaida.
Okay, manake tarehe 2 August nadhani tulikuona kwenye Miss Lake Zone, nadhani ulikuwa ndo mpambaji pale, right?
Ya, kwenye Miss Lake Zone nilipewa mimi ile tenda, wale mamisi uliona, niliwapamba, nikavisha, nikafanya yani kila kitu mimi. Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa kutokana na ule ukimya wako ambao ulikuwa nao muda mrefu, tutegemea album labda?
Yeah, tegemeeni album yako. Na waambia pia mashabiki wangu, subirieni album yangu nzuri inakuja. Soon inakuja.
Okay.
Jiwe, kitu safi kinakuja. Jamani, soon subirieni, mambo ni hivi. Mambo ni moto, moto kweli kweli.
Kama masaa 4 yaliyopita umerelease ngoma yako mpya inaitwa Nampenda. Ile nyimbo katengeneza nani na kuna vitu gani vipi ambapo hatukuviona kwa Ziota yule wa zamani na utofauti wa sasa hivi ukoje?
Ya, kiukweli hii nyimbo Nampenda ni nyimbo nzuri sana. Kwanza mashabiki wangu nataka kuwaelezea kuhusiana na hii ngoma mpya. Hii ngoma mpya ametengeneza official ya Miss Kamanda, kaisimamia yeye mwenyewe kila kitu. So ndio nyimbo ambayo nakuja kuifanyia video, bado sijaifanyia video ambayo itakuja hivi karibuni. So nimeiachia tu audio. Kwa hiyo mnaweza mkaenda kwenye YouTube channel yangu, mkaenda mka
Subscribe.
kusubscribe.
Hivyo hivyo tu mama. Wazee msisahau kusubscribe.
Msisahau jamani wapenzi wangu watazamaji, msisahau kusubscribe.
Kusubscribe. Kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kulike na vitu kama hivyo kwenye ile akaunti yake ya Ziota.
Msisahau kusubscribe.
Na vipi kuhusu management? Una manager au labda sasa hivi umeamua kufanya kazi zako mwenyewe kama wewe? Kwa sababu tuliona ngoma yako ya kwanza ulikuwa na Shishi Boy means, lakini sasa hivi tumeona kidogo kama ukimya ule, au labda ndio ulikuwa katika maandalizi ya kuandaa management mpya.
Yeah, na management yangu tayari.
Okay.
Yeah, ambao meneja zangu wapo wananisimamia. Yeah.
Machi 11 ulimposti Jay Melody, lakini hapo nyuma pia kulikuwa na interview baadhi ambazo uliwahi kufanya na ukazungumza kwamba Jay Melody ndo shemeji yetu na ukasema kuna mipango ya ndoa. Imefikia wapi?
Hilo kuhusiana na mambo ya ndoa, kama ipo ipo tu mtaona, mtasubirini tu, kama ipo ipo.
Okay. Lakini pia hapa katikati juzi juzi tu hapa umeposti picha ya Mlela na ukaandika kwamba nawapeni siku mbili tu, caption yako ilikuwa inasomeka kwamba nawapeni siku mbili kama utamnyang'anya, kuna mtu utamnyang'anya yule Yusuf Mlela. Kuna nini hapo katikati?
Hilo sio la kuzungumzia leo. Hayo mambo yapo tu, kama yapo mtayaona, mtayaona tu na yenyewe. Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha Jay Melody pembeni sasa hivi ni Mlela?
Ah, no comment, sijui.
Kwa nini?
Tutaona, sijui, sijui, mimi sijui, sijui.
Kwa sababu nadhani kama wiki mbili zilizopita Ebitoke alimposti Mlela na inaonekana kuna relation ipo, kwa sababu pia hata Mlela pia anamposti.
Yeah.
Sasa na inaonyesha kama ile caption yako ilimlenga yule Ebitoke. Hem niweke sawa hilo swala watu waelewe. Wewe na Mlela kuna nini?
Mimi sijui, mimi sijijui, mimi mwenyewe nipo nipo tu, sijui kinachoendelea, sijui hivyo hivyo. Sielewi yani, sielewi.
Ila mna mahusiano.
Ah, sielewi, mimi sijui, nipo nipo tu.
Hauhofii labda kugombana na Ebitoke kwa sababu ya Mlela?
Ah, no, no, no.
Hauogopi chochote?
Nani sasa kugombana mimi pale? Sijaona. Nani? Mimi ndio sijui, mimi sijui. Hilo mimi sijui. Hem, tuongelee mambo mengine.
Lakini hayo pia ni muhimu mashabiki zako kujua, kwa sababu wewe ni star ujue. Kwa hiyo lazima watu wajue habari zako muhimu muhimu na nini. Kuna nini hapo katikati?
No comment.
No comment.
Yeah.
Okay. Khadija, umekaa kimya muda mrefu, naamini ulikuwa unaangalia kitu gani ambacho wenzio wanakifanya kwenye mziki wao na wamefanya, wameenda.
Yes.
Na naamini kuna wasanii wa kike ambao wapo tu ni wengi na wenyewe wanafanya mziki wao, wakiwemo wakina Hamisa Mobeto, wakina Nandy, wakina Gigi, wakina nani, wakina nani. Kuna mtu ambaye unaamini labda unaweza ukawa umetarget kufuata nyayo zake?
Yeah, wapo wengi tu.
Wapo wengi. Hamisa Mobeto na Nandy, nani anakuinspire?
Sasa unapoongelea Hamisa Mobeto na Nandy, sijui nichague nini. Sielewi yani.
Yaani
Maybe sijui hata.
unahisi labda kwamba kati ya Nandy na Mobeto, labda Mobeto anajua sana kuimba kuliko Nandy.
No, kwangu mimi kati ya Mobeto na Nandy, maybe mimi nitachagua Nandy. Nandy anajua kuimba, Nandy anaweza kuimba na mimi natamani siku moja nifike niwe kama Nandy. Lakini eti kuhusiana na Hamisa Mobeto, no, sijaona, sielewi hata anaimbaga nini, sijui.
Unasema?
Yeah, sijui yani, sijui anaimba nini kwa sababu hata mimi mwenyewe namzidi kuimba.
Ati?
Yeah, namzidi kuimba. Mimi mwenyewe namzidi kuimba. Yaani yeye kama sipo asingezaa na Mondi tu pale. Yaani ilikuwa pale hamna kitu chochote kwa sababu hata anachokiimba mimi sikielewi. Yaani sijui anaimba nini, sijui.
Kwa hiyo anatembelea kiki.
Yeah, anatembelea kiki. Sasa anaimba nini jamani, anaimba nini? Na hata hawa ambao wanaomshirikisha katika mziki wao naona wanahitaji tu nani wapate viewers, wapate mashabiki, lakini kuhusiana eti na kusema eti Hamisa ni msanii wa mzuri wa kuimba, hamna. Pale hamna mwimbaji, pale kuna mdangaji tu.
Unasema?
Yeah, kuna mdangaji.
Kwa hiyo Hamisa Mobeto ni mdangaji.
Yeah, ni mdangaji tu kama wadangaji wengine. Pale hamna msanii pale. Mimi sioni kama kuna msanii nao ambao wanaomshirikisha kuimba. Yaani katika mioyo yao wanajua kabisa hapa msanii hamna.
Lakini Bella akafanya naye nyimbo na Bella ni msanii mkubwa, akafanya nyimbo na Hamisa Mobeto. Huoni kama Hamisa anaweza kawa na kitu ambacho ni cha tofauti kabisa na wasichana na wasanii wengine wa kike, kwa sababu pia sijawahi kumuona Bella akifanya na msichana mwingine?
No. Sio kufanya nyimbo na Hamisa Mobeto eti kaonekana eti Mobeto anajua kuimba. Ila yeye kaenda tu pale kwenda kutafuta viewers na nini na nini basi. Lakini eti kusema eti yeye mwenyewe ndani ya moyo wake anajua kabisa. Yaani yeye mwenyewe ndani ya moyo wake anajua kabisa hapa hamna mwimbaji.
Kwamba Hamisa hakuna kitu kabisa.
Hamna kitu pale, hamna kitu. Yaani ukinifananisha mimi na Hamisa Mobeto hata mimi mwenyewe najua kuimba.
We.
Ah.
Kitu hicho.
Ndio hivyo. Yeah, najua kuimba namzidi mimi kuimba.
Hamisa hawezi kabisa, fuata moto wako.
Ah, mambo mengine anaweza lakini muziki kiukweli kabisa, yani kwenye muziki hapo ni chenga.
Mambo mengine yapi?
Eh?
Mambo mengine yapi?
Ah, no comment basi imetosha.
Umesema Hamisa mambo mengine anaweza, lakini muziki hakuna kitu kabisa.
Basi no comment. Imetosha.
Hehe. Eh bwana, huyo anaitwa Ziota Rock City Princess, ni msanii wa Mwanza, anafanya muziki wake na anafanya poa sana, na kuna track mpya tayari ameachia, ipo YouTube na ipo kwenye blog zote tofauti tofauti, inaitwa Nampenda. Ni ngoma kali of course, mimi nimeisikiliza. Kwa hiyo tunawasihi tu wale wapenzi wa muziki mzuri wa Khadija, twenzetu YouTube, tu subscribe, tu like, tu comment na tu share.
Waende wakasubscribe
Mambo ni mengi sana, mambo ni mengi, na pia Ziota anadai ameandaa tayari albamu yake na itatoka muda si mrefu.
soon. Soon natoka muda si mrefu.
Albamu.
Yeah, album nzuri safi, kichupa kizuri jamani. Msubirie kwa hamu mje mkitizame. Mle kuna vionjo vyote, kuna mambo yote. Kuna achia paja hiyo, kuna achia tu mapaja waziwazi. Mambo ni hivi.
Lakini vipi kuhusu korabo, labda kwenye hiyo albamu yako kuna watu umewashirikisha labda ambao ni wasanii wa Bongo labda au nje ya Bongo?
Yeah, yupo msanii mmoja nimemshirikisha ambaye ni msanii wangu mimi, Hamisi Kamanda, ambaye tunafanya naye kazi muda wote siku zote. Yep.
Vipi kuhusu korabo labda za wasanii wengine ambao ni wanafanya muziki poa tu Bongo Flava?
Yeah, nitafanya nao bado niko busy, nitafanya nao, tutafanya. Yeah.
Kwa hiyo kwenye albamu yako ambayo tunatarajia kuirelease muda wote, hakuna msanii yote ambaye umemshirikisha tofauti na Hamisi Kamanda?
Wapo, watu waingie waione wataona, wapo wasanii, wapo.
Kwa hiyo album tuitegemee lini?
Maybe mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi. Na mwisho wa mwezi wote tayari video ya Nampenda itakuwa iko tayari?
Yeah, itakuwa iko tayari.
Itakuwa iko tayari.
Yeah.
Okay. Labda neno la mwisho, labda ujaribu kuambia mashabiki zako vitu gani ambavyo vitegemee kwako, maanake inaonekana kama huu ni ujio mpya wa Ziota na mtakuwa mmejipanga vizuri na management yenu, kitu cha kuwasihi labda mashabiki zako.
Yeah, kitu cha kuambia mashabiki zangu kuwa nawapenda sana jamani, fuatilieni kazi zangu, kazi zangu nzuri. Sasa hivi nimejipanga tena, nimerudi. So nilikuwa najaribu kuandaa kazi nzuri ambayo mashabiki wangu mkisikiliza mtafurahi. So nimerudi tena. Kwa hiyo nawaombeni mashabiki wangu, mimi naitwa Ziota. Ya, fuatilieni kazi zangu nzuri. Hicho tu basi.
Yeah, anaitwa Ziota, ni almaarufu Rock City Princess. Tumepiga piga na historia hapa mengi sana ameyazungumza, watu wanaowakubali, watu wasiowakubali, track zake ambazo tayari ameandaa album na nadhani soon itakuwa iko hewani, ataitambulisha na vitu kama hivyo, lakini kuna nyimbo yake inaitwa Nampenda, ipo kwenye blog zote sasa hivi, ameachia audio asubuhi ya leo. Kwa hiyo cha kukusii tu sogea kwenye account yake ya YouTube, inaitwaje?
Nimempata.
YouTube yako unatumia jina gani?
Anaitwa DJ Ziota.
Yeah, YouTube yake inaitwa Ziota. Cha kufanya subscribe, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment ili kila kazi atakayodumbukiza pale uwe wa kwanza kuipata. Mimi naitwa John Festi na represent kutoka BM Online TV. Nyuma ya kamera niko na J Star. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.